Sidhani kama kuna mdahalo ambao Waislamu wameibuka washindi, kwa sababu Qur'ani haiwezi kamwe kuishinda Biblia. Kwa hivyo vile vile Qur'ani, ukisoma Qur'ani 16 mstari wa 43, 43 mstari wa 16, anasema Mtume Muhammad kabla yeye kutumwa, kuna mitume wengine walitumwa kabla yake. Na kama Waislamu wana jambo asilolifahamu, waulize wale wasomao vitabu vya Mungu vya kale. Sasa sisi Wakristo tuna Biblia iliyo na vitabu 66. Kwa hivyo tuna elimu ya vitabu. Maana Waislamu wana kitabu kimoja cha Qur'ani, kwa hivyo hawawezi kudai wana elimu wakati wana kitabu kimoja. Naam. Yaani nimeridhika kabisa. Nimeridhika kabisa kwa sababu nimejaribu kuunganisha mafundisho ya pande zote mbili, kwa sababu nimevisoma vitabu vya Kiislamu, sio Qur'ani peke yake. Nimesoma hadithi za Mtume Muhammad, nimesoma vitabu vya mashehe, na nimebakia kusimama katika msimamo ya kwamba nitabaki kuwa Mkristo. Naam. Kile ambacho najua kulingana na Wafilipi 2 mstari wa 4, Biblia inasema usiangalie mambo yako mwenyewe, bali uangalie na mambo ya wengine, ili uweze kuwahubiria Waislamu na kuwaleta kwa Kristo. Kwanza ukumbuke kwamba Uislamu ni kama nyumba imejengwa. Lazima ujue imejengwaje, kama unataka kuibomoa ndio uweze kuibomoa. Kwa hivyo usiposoma Qur'ani itakuwa vigumu sana kumshawishi Muislamu. Ndio naona wakati tunapofanya mjadala tunaitumia Qur'ani kwa ajili ya kuvunja hoja zilizojenga Uislamu. Kwa hivyo hatuwalazimishi Waislamu cha nguvu ati waokoke ama tunapiga magoti tuwaombee alafu tuwabatize. Hapana. Tumechukua jukumu la kusoma vitabu vyote na kulinganisha hili na hili na kupata ukweli. Kwa hivyo Biblia inakubali kabisa tusome Qur'ani na vitabu vingine vya dini. Kwa mujibu wa Qur'ani, ukisoma Qur'ani inaitwa Suratul Baqara, ni sura ya pili mstari wa 121. Qur'ani inasema kuna wale waliopewa kitabu cha Torati, Zaburi, Injili, na hapo kuna dot dot, kuna vitabu vingine. Kwa hivyo kulingana na Uislamu ni ya kwamba kitabu cha kwanza ni Torati, cha pili ni Zaburi, cha tatu ni Injili. Lakini hichi cha nne ambacho ni cha Qur'ani wanasema ni cha nne, lakini sisi tuna dukuduku kukihusu. Kwetu sisi Wakristo tunasema kitabu cha Musa, Musa amepewa Torati, ambao si kitabu kimoja, ni vitabu vitano ambavyo alivyopewa. Naam. Vitabu vitano vya Musa. Musa alipewa vitabu vitano ambavyo vinaitwa Torah, sheria. Kitabu cha Genesis, kitabu cha kwanza cha Biblia alipewa Musa. Musa ndiye mwandishi. Sasa ukifuatanisha hizo vitabu vyote mpaka Kumbukumbu ya Torati ni vitabu vitano. Naam.
Bila shaka una kanisa lako.
Mimi kwanza sina kanisa langu kwa sababu sijakubaliwa na Mungu mimi kuwa na kanisa langu. Kwa sababu Yesu alisema nitalijenga kanisa langu. Sasa mimi nikiwa na kanisa langu nitakuwa nimemkosoa Yesu. Mimi ni mhubiri ndani ya kanisa la Kristo, sina kanisa langu. Mimi ni mtumishi ndani ya kanisa la Kristo. Naam, naam.
Kwa wale ambao wachungaji wanakuwa na makanisa yao tunawahitaji.
Biblia haijakubalia mtu yoyote kuwa na kanisa lake. Ukiona mtu anasema ana kanisa lake, ujue huyo ni mtu ambaye ameamua kufanya business, biashara, lakini biashara yake anatumia jina kanisa. Haijaruhusiwa kamwe kabisa, kwa sababu katika Biblia kanisa ni moja ambao ni mwili wa Kristo, na haijengwi na matofali, haijengwi na mabati. Inajengwa na waumini wanaoamini wakiwa wanaongozwa na Roho wa Mungu, wanalitengeneza kanisa la Mungu au nyumba ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kulijenga kanisa la Mungu. Lilijengwa na likaisha, na mwenye alijenga ni Yesu.
Umefanya kazi ya utumishi umesema kwa zaidi ya miaka 21 hadi sasa, sio?
Naam, naam.
Sawa. Unaweza ukasema labda utajie sifa za mchungaji ambao unajua kabisa huyu hapa atakuwa mchungaji ambaye at least atakisimama madhabahuni mtu atakimsikiliza hawezi kupotoshwa.
Biblia iko wazi ya kwamba kutatokea makristo wa uongo, kutakuwa na manabii wa uongo, kutakuwa na walimu wa uongo. Kwa hivyo Biblia inaposema kutakuwa na wa uongo, lazima kuwe na wa ukweli, na lazima Biblia ipeane vigezo sahihi vya kuwatambua wa kweli na kuwatambua wa uongo. Kwa sababu ukisoma Mathayo 24 mstari wa 24 inasema wa uongo watafanya miujiza, watafanya ishara na ajabu. Kwa hivyo tukitumia miujiza na ishara kusema ni wa ukweli, basi tutanoa, tutajipata kwa uongo wanaofanya ishara na miujiza. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20, Biblia inasema waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo kwanza ukichukua zile amri za Mungu ukazipimia yoyote anajiita mhubiri au anajiita nabii, lakini katika hizo amri za Mungu hazifundishi vyote, kuna mmoja anakataa katika hizo, ujue Mungu hajanena naye na wala si mchungaji katika kanisa la Mungu. Naam.
Sawa. Kumekuwa na wachungaji ambao asilimia kubwa kama sijui kama wapo vipi, lakini pia asilimia kubwa watu wanasema kwamba wachungaji wanatupotosha sana. Wachungaji wanatupeleka sehemu ambayo haipo, kama ambavyo nasema kwamba inategemeana kwamba tunaona kwamba ilisha nena kwamba wanabii wa uongo watajitokeza. Tunamuona mchungaji huyu anasema kwamba yeye alienda mbinguni, alikutana na Mungu. Alikutana na Mungu. Yaani yupo tu anaongea kitu kama hicho. Kwako wewe, au ukisikia mambo kama hayo, huwa unajisikiaje na unaona kabisa analeta tafsiri ipi kwa waumini?
Kwanza kitu ya kwanza mimi ni wakosoe waumini kwa sababu wamewategemea wachungaji kuliko kumtegemea Mungu na Biblia. Maana Mungu ameweka wazi mambo yake katika maandiko. Sasa watu wengi ni wavivu wa kusoma Biblia, wamewategemea wanadamu ambao wanawadanganya. Mwanadamu hata kama anajiita mchungaji anaweza kukosea, lakini neno la Mungu halikosei. Sasa nikija katika habari ya Biblia, Biblia inasema hakuna mtu aliyeenda mbinguni akarudi isipokuwa Yesu. Yesu alitoka mbinguni na tena akapanda akaenda mbinguni. Sasa huyu mtu anatuambia ameenda mbinguni alafu akarudi akaongea na Mungu, hilo ni jambo ambalo si la ukweli. Maana hakuna mwanadamu kwa mujibu wa Biblia. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana 4:12 inasema hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu wakati wowote. Yule ambaye amemuona Mungu na anaweza kutueleza habari za Mungu ni Yesu ambaye ni mwanawe. Huyo ndiye amemuona Mungu, hakuna mwingine. Hao wengine wanakuambia walienda wakaona Mungu, huo ni uongo. Naam.
Unahisi kwa nini mambo yanatokea kama hayo kwa upande tu wa Kristo?
Kile kinatokea hayo ni kwa sababu ni siku za mwisho. Yesu alisema siku za mwisho watatokea watu hata kando na kusema wameenda mbinguni, watajiita Mungu wenyewe, watajiita Yesu wenyewe. Kule kwetu Kenya kuna mtu ambaye alitokea akajiita yeye ndiye Jehova, anaitwa Jehovah Wanyonyi. Kuna mwingine ametokea juzi anajiita Yesu wa Tongeleni, anasema yeye ndiye Yesu mwana wa Mungu. Sasa hayo yote yanatokea kwa sababu ni siku za mwisho, na yaliyotabiriwa ya kuonyesha ni siku za mwisho ni haya. Naam.
Unahisi kuna Wakristo wanashindwa labda kuizuia dini yao kwa wale watu ambao wanakuja tu wanaibuka from nowhere kuwakosoa kwamba hutakiwi kusema hivi, dini inataka hivi na hivi na hivi.
Kitu ya kwanza, Wakristo wamekuwa na muunganiko ama umoja wa Kikristo ama wa kidini, na wanakuwa na makubaliano, usiniseme na mimi nisikuseme. Kwa hivyo hakuna mtu anakosoa mwingine, wamekubaliana wakae katika uongo, na ukitokea uanze kuwakosoa wanakasirika badala wakusikize. Hiyo ndio matatizo, kwa sababu wana umoja katika uongo, wana umoja katika uongo. Akitokea mtu mmoja kama vile Elia alivyotokea wakati wa zamani kule Israeli, bado watamtafuta kumwangamiza, maana anawaambia ukweli na wanapenda uongo. Unaona, mahali kuna uongo wamejaa, mahali kuna ukweli hawapatikani. Hiyo ndio matatizo. Watu wanatengeneza miujiza badia, miujiza tasa. Unaona Watu wanajaa huko, hata kuna viwete wanatembea, na hawa viwete wanatembea wamebebwa kutoka mbali, si wa sehemu hiyo wanaoonekana wanatembea, ni viwete wa kutengenezwa. Hata kama ni viwete wa ukweli bado wametrainiwa. Kama kule kwetu tunaona wanaenda shule ya vipofu, wanachukua kipofu mmoja wanamtrain, wanadhani wana act kana kwamba ameona lakini bado hajaona. Unaona Kwa sababu watu wanatafuta miujiza, hawatafuti neno la Mungu, hawatafuti uzima wa milele. Wanatafuta miujiza na wengine wanatafuta mali. Waende kanisa fulani watabiriwe, watapata pesa, watanunua shamba, watanunua magari. Hiyo ndio vile vitu wanatafuta, hawatafuti uzima wa milele. Naam.
Wachungaji wa namna hii unahisi wanataka nini labda?
Biblia inasema watu kama hao katika kitabu cha Mika 3 mstari wa 5. Wanasemekana wanafanya hayo yote ili wapate mali, ili wapate rushwa, ili wapate utajiri wa dunia. Hakuna kitu kingine kinafanya wafanye hivyo, ni kwa sababu wanatafuta mali. Kanisa lake ni business yake. Na ndio naona wakati mwingi wanapofungua makanisa wanachora picha zao na wake zao, Kwa hivyo hiyo ni business yake. Wewe unapoenda hapo na Biblia unakuwa stock kwa business yake. Naam.
Ni sahihi kwa mchungaji na mke wake kuwa wote ni watumishi?
Kwa mchungaji kuwa mtumishi na mke wake kuwa mtumishi, kama Mungu amewapa kipawa inakubalika, maana Mungu si apei wanaume peke yake, na anapea mpaka na wanawake vipawa. Lakini unapofungua sehemu fulani alafu ukakuwa wewe ndiye mwenyekiti na mke wako ndio mdogo wako, hiyo inakuwa ni business yenu wewe na mke wako. Naam.
Sawa. Unahisi waumini wafanye nini waweze kumtambua kwamba huyu ni mchungaji wa kweli na huyu ndio mchungaji ambaye anatulisha vitabu vilivyokuwa sahihi kabisa?
Kwanza, kitu ya kwanza wanahitajika kuvipima vitu ambavyo vinasemwa na wachungaji hawa kama vinapatikana kwa Biblia. Kama vitu vinasemwa havipatikani kwa Biblia, jua ya kwamba unadanganywa. Maana Mungu kile ambacho amekiandika katika maandiko kinatosha kutuongoza mpaka siku ya mwisho. Sasa hawa wanayetokea wanafanya vitu za ajabu ambazo kwa Biblia hakuna, hazijaandikwa kwa Biblia. Hawa Wakristo wanafaa kuwaepuka, unaona? Maana watabaki kuwa wafungwa kwao, watabaki kuwa wafungwa kwao, wakitapeliwa pesa zao na mwisho wataangamia. Naam.
Nimeweza kuona video moja ambayo imetembea sana mtandaoni, nadhani iko kutoka Nigeria. Kuna mkaka mmoja alikuwa na watoto watatu kwenye ndoa yake, wanne, lakini mke wake anasali kanisa fulani, watoto watatu ni wa mchungaji. Imesemekana kwamba si wa kwake, ni wa mchungaji. Ameenda kupima DNA ikajulikana kwamba watoto watatu si wa kwake, ni wa mchungaji. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini mchungaji anapenda sana kutembea na kondoo wake?
Unajua kitu ya kwanza, Biblia inasema mtu ambaye si mchungaji na kondoo si mali yake, yeye huona ubwa mwitu akija anakimbia, kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara, kondoo si mali yake. Kwa hivyo yeye anaweza kula kondoo kwa sababu kondoo si mali yake, hana haja na uhai wao, hataki kujua wataenda wapi. Yeye anaweza kuzikula hata kondoo zenyewe. Unaona? Kwa hivyo hiyo si shida, hiyo si shida kwake.